Na hiyo ikawa tatizo kubwa sana, kwa sababu unamchukua boxer mtaani, unaweza kumrusha boxing, anadhania kwamba nikikaa juani napunguza uzito, anadhania sijui labda nikae nipigwe pigwe kichwani nitakuwa fiti, kwa sababu kichwani hana elimu nyingine zaidi ya hiyo.
Kuna watu wanaamini hivyo eh?
Definitely, kwa sababu elimu yao ndogo, hata elimu ya darasani hamna.
Mm.
Tofauti na sisi wakati wetu, sisi ilikuwa sekondari, unapoingia form 1 unachagua unataka mchezo gani. Unataka kucheza mpira, unataka kucheza nini? Ndio maana ukuta wacheza mpira kina Tenga amemaliza degree ya science na nini university kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha ajabu kwa sababu alianza mdogo namna Si kwa mfano hata si kulikuwa na madaktari wengi tu ambao tulikuwa tunacheza nao boxing wako Muhimbili, lakini wanaendelea kwa sababu tulikuwa tumeanza muda mdogo.
Mm.
So, kwa hiyo sasa hata saizi kama itawezekana wakaanza tena michezo ikaanza tena kuanzia umri mdogo, tunaweza kurudi tena tukapata vitu namna hiyo.
Mashuleni sasa huko.
Tunaweza kupata vitu namna hiyo.
Okay. Okay. Sawa. So far unaonaje lakini tunapoelekea kiujumla?
No, tunaelekea vizuri, tumeanza vizuri. Kwa mfano hapa mliposema nani kila mwezi zinapigwa, naona hata vijana wengi wameshaanza.
Mm. Mm.
Mkitazama hata sasa nani, hata kuna hizi kwa mfano hata hizi title kubwa hizi na kuna youth titles.
Mm.
Kuna watu kwa mfano hapa juzi kwa namtafutia nani Hamisi Maya aende akapigana Ujerumani youth title. Zile ambazo hawajafikisha miaka 24. Kwa hiyo kama hawajafikisha miaka 24 na mwisho wameanza chini. Kwa hiyo tunaenda tunaenda tunafikiri tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri.
Okay.
Kikubwa zaidi ambacho unachowasihi mabondia ni kipi zaidi? Kwa sababu unakuta mtu raundi ya kwanza anapoteza pambano. Kipi ambacho huwa kinakuwa kinawashindwa kuweza kuendelea zaidi? Uhaba wa mazoezi ama maandalizi yanakuwa yako duni zaidi?
Nafikiri kuna upande wa makocha vile vile. Vijana wengi wanapenda kupigana, wana ari na nini, lakini hawajui jinsi ya kupigana. Sisi, hiyo ndio nani, kwa sababu trainers wengi wanaenda pale, wala hawana ujuzi kiasi hicho. Hawana ujuzi.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtoto anapenda kupigana, lakini anapigwa kijinga sana.
Mm. Mm.
Unaona bondia wetu Dula nani Twaha Kiduku, alipocheza Mwanza alipigwa kijinga sana sana sana. Kama vile mtu aje kucheza, yuko physically fit, lakini art of fighting haijui sawa sawa, hajui saa ngapi akinge
Unahisi ni tatizo la
Na huyu
asimwambie.
Dula ama eti nani Twaha?
tunamzungumza pro ambaye tayari anajua misingi ya boxing.
Na ana mashabiki wengi.
Ndio, no, lakini sasa kama trainer wa kwake ndio kafikia mwisho pale.
Okay.
Maka alikuwa anapigwa ngumi aina moja tu. Unakuta kwa mfano hata nani nilikuwa namtazama nani Kidunda anapigana. Kidunda unaingia kwenye ring anamkosa mtu ngumi moja mara saba. The same punch, kila kupiga ngumi ya kulia unamkosa, ukipiga ngumi ya kulia unamkosa. Hujiulizi mara mbili, jamani nimemkuja mara saba namkosa, mpaka mtu anakuzoea kabisa, anajua kumbe ni ngumi ya nani.
Mm.
Vitu kama nafikiri
Umecheza ngumi wewe. Kuna bondia mmoja ashawahi kuniambia kitu kimoja. Yaani bondia akiingia kwenye ring, yani kuja kubadilika kistaili huwa inamchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo pengine inawezekana Kidunda baada ya kurusha ngumi 5 mpaka 7 ilikuwa inamuia vigumu yeye kubadili staili.
kwa sababu nje haja train hiyo.
Na okay.
Kwa sababu nje alikuwa na trainer ambaye hakumtrain kwa ajili ya kucheza na mtu fulani.
Kwa shida ni walimu pia.
Walimu ndio shida kubwa sana.
Na
Hata kwenye amateur boxing kubwa sana hiyo.
mi nashukuru hilo tatizo mmeanza kulijua kwa sababu unajua tuna mabondia wazuri sana, si ndio? Kuna siku tushawahi kutengeneza mdahalo hapo wa Twaha Kiduku, habadiliki kistaili, si ndio?
Mm.
Lakini tukaja tukaona kwamba tatizo ni aina mwalimu ambaye yuko naye. Ashawahi kuizungumza hata Mwakinyo pia. Akasema kuna muda inabidi bondia level unaosogea inabidi ubadilishe nani? Walimu mbalimbali.
Mwalimu. Mm.
Na uzuri nashukuru kiongozi naye pia amelitolea ufafanuzi. Mnaenda vipi kwenda kuwasaidia walimu sasa ili tuwe tuna mabondia bora?
Sasa hiyo department ya walimu sio kwetu. Kuna chama cha makocha.
Makocha.
Mm.
Hiyo ndio department yao.
Na okay.
Okay.
Kama wenyewe hawezi kujimudu, commission itaingilia.
Wanashindwa kulisimamia hilo.
Commission itabidi iingilie.
Okay.
Lakini mnafikiri commission imeshaanza. Imeanza na kwetu sisi.
Mm.
Sisi imeomba vyeti. Waamuzi wote.
Na okay.
Waamuzi imeomba vyeti.
Kila mwamuzi lazima awe na leseni.
At least hata kama anafanya vibaya, tunajua kama ana cheti ni kwamba kuna mahali tunaanzia kumweka sawa
Kumnyosha.
Mm.
kuliko ambayo nani, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaitwa wanaingizwa tu pale na kwamba bwana labda ameonekana amecheza ngumi mara mbili tatu, anambia nenda kajaji namna ndio unakuta tu namna ndio Kulikuwa na kitu kama hicho namna hiyo. Lakini sasa kwa sababu sasa we are going back to the basic. Kwa hiyo tunataka vyeti na makocha ameambiwa alete vyeti vile vile.
Sawa sawa. Sawa. Neno la kumalizia?
Mimi nashukuru tu mlivyotualika hapa. Maana mkitualika hapa kutoa elimu na sisi tunapata inatukumbusha what we have ni.
Sasa mimi nadhani sasa hivi hapa ni nyumbani.
Mimi nashukuru sana.
Mtakuwa mnakaribia sana.
Kabisa. Na hivyo tutakuwa tunakutana mara nyingi kutoka kwenye Ngumi Kitaa na tutakuwa wote bila shaka Lindi, Ruangwa kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lindi, ya ndio nafikiri mmoja alionileta ametoka hapa, nilikuwa nataka kuonana na CEO Aguero.
Okay.
Ah, okay.
We are thinking kwa sababu tumempa mkanda rais, lakini vile tunaweza kumpa mkanda na waziri mkuu vile vile.
Yes.
Sawa sawa.
Bado tulikuwa tunajaribu, tunafikiria labda hata nyinyi mnaweza kusaidia kwamba kama rais tumempa green and yellow, waziri mkuu tumpe rangi gani?
Tutaangalia hata colors za kweli Ruangwa zipi zitakuwa zina fit zaidi na mheshimiwa.
Sasa
Kwa sababu ni shabiki wa Simba pia tunaweza tukaangalia nyekundu na nyeupe, si mbaya.
timu ambayo
Probably kwa sababu hata ukitazama nani, kwa mfano uchukua nani in world titles inani kuna unaambiwa nani, kwa mfano tuchukue, okay, tuchukue WBC au WBO, kuna WBC world title rangi tofauti, WBC Intercontinental rangi tofauti, International rangi tofauti, hata UBO tunasimamia UBO world ya green kama hii hapa, Intercontinental ni black and yellow, International ni blue and yellow, zinaenda namna Africa title inakuja red and white, kitu kama hicho namna.
Okay. Okay.
Kwa maybe na sisi tunaweza kufikiria katika engo hiyo.
Sawa. Shukran sana, tunakushukuru kwa uwepo wako sana leo hii. Tutakapokuhitaji siku nyingine msisite kuja kuzungumza pamoja na sisi.
Na mimi nashukuru sana.
Shukran sana. Sisi tunatamatisha Sports.